Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayare, ni wakati mwingine tena ambapo kipindi Jukwaa la Gumzo kinajaa studioni. Tulikuwa naye mgeni huyu awali akawa anatuelezea mengi na zaidi, lakini pia ameweza kurejea kuweza kuendeleza, maanake alikuwa anazungumzia kuhusiana na organizations mbili. Leo tutakuwa tunaangazia moja ambayo itakuwa inatupa fursa ya kufahamu ni kipi ambacho wanafanya Afrika na zaidi hapa au humu nchini Kenya. Kwa hivyo yuko tayari studioni ambaye tutakuwa tunaandamana naye, tulikuwa naye Bainito na sasa tena amerejea. Anasema kwamba kuna ujumbe muhimu sana ambao wananchi wanapaswa kuweza kufahamu ili waweze kujua, je, organizations hizi zinafanya namna gani. Kwa hivyo itakuwa vizuri sana tukiwa tunaingia moja kwa moja kwenye mjadala. Nitakuwa nampatia fursa aweze kujitambulisha, kisha baada ya pale tutakuwa tunaingia moja kwa moja ndani ya kufahamu ni kipi ambacho ametuandalia siku ya leo. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante. Mi naitwa Bainito Wamalwa, niko hapa kwa niaba ya American Friends Service Committee pamoja na Friends World Committee for Consultation, na haswa sana ningependa leo kuongelea juu ya American Friends Service Committee na kazi wanayofanya.
Okay. Kwa hivyo natumai umeweza kupata ufahamu ni kipi ambacho tunaangazia siku ya leo. Kwa hivyo tuingie moja kwa moja labda American Friends Committee labda ilianza lini na ilianza namna gani na kiini chake ni kipi?
Asante. American Friends Service Committee kwa ufupi inaitwa FSC. Ilianzishwa mwaka wa 1917. Huu ulikuwa wakati wa vita vya kwanza vya ulimwengu na ilianzishwa kule Marekani na kanisa la Marafiki. Na ilikuwa ni kwamba ni jinsi gani tunaweza kuweza kuhusika katika vita hivi kama kanisa la Marafiki. Na mojawapo ya maadili zetu ni kwamba hatuwezi pigana vita vya nyama na mwili. Tunaweza pigana tu vita vya kiroho. Na hapa ni vita vya kimwili ambavyo vinapiganwa, na tutafanyaje ili tuweze kuhusika kama marafiki? Ilikuwa ni kwamba tutaingia kwenye hizi vita, na kwa hizi vita tutaweza kutafuta njia ya kuweza kusaidia maisha na kuweza kuokoa maisha ambayo majeruhi. So tuliweza kufanya kazi mbalimbali katika wakati wa vita. Tuliweza kutuma wajumbe wakaenda Ujerumani, wakaenda Uingereza, wakaenda kule Urusi ili kuweza kusaidia majeruhi mara kwa mara waliokuwa wamejeruhiwa. Marafiki wengi walijitoa kwa ajili ya kuona kwamba tutaweza kuweka mahema hii kama tutumie kama zahanati, tutaweza kuweka tutoe magari zetu ziweze kuwasafirisha majeruhi, na tuliweza pia kutumia wakati huu kutumia vijana wetu kwenda kuwajengea waliojeruhiwa ama waathiriwa nyumba zilizokuwa zimechomwa, na pia kupeana chakula kwa zile familia ambazo zilikuwa zimeachwa kwa ajili ya vita.
Okay. Labda kuna mtu ambaye atakuwa anajiuliza wanaofanya kazi hii haswa ya kuweza kwenda kuwasaidia wale ambao wameathirika, je, ni wafanyikazi wa huduma hii ama mnapoenda katika nchi basi wale ambao wanatoka katika nchi ile wanahusika? Je, kuna wafanyikazi ambao wanafanya kazi chini ya idara hiyo?
Ya, wakati tulianza hii ilikuwa ni watu ambao walikuwa wanajitoa kwa marafiki. Lakini baadaye wakati tulianza hili shirika lilipoundwa liliweza kuajiri wafanyikazi na wafanyikazi wapo ambao wanafanya kazi. Yeah.
Okay, kwa hivyo wameajiriwa.
Yes.
Okay. Mpenzi mtazamaji, ni shirika ambalo lipo kuweza kuwasaidia wale ambao ni waathiriwa, na atakuwa anatupasha tu mataifa ambayo kweli kufikia sasa wameweza kutembea na ni kipi ambacho wanafanya ili tuwe na suluhisho la kudumu. Manake kuna mataifa ambayo yanaathirika mfano na vita, na pia kuna yale ambayo yanaathirika na mafuriko. Je, mbali na kusaidia wakati wa mafuriko, unaweza ukazungumza nasi Bainito, ni mikakati ipi ambayo mnaweka kuhakikisha kwamba mnadhibiti majanga kama haya yasije yakatokea, mbali na kusaidia wakati wa majanga?
Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunafanya na sasa hivi tuko katika nchi mbalimbali ulimwenguni na tuko na afisi kuu yetu iko kule Marekani, Philadelphia, na wakati huu bali kuna majanga, kuna vita, hasa sana tuko na afisi kule Uarabuni, Palestine, na pia Israel, mahali ofisi yetu moja iko. Na tuko sasa hivi nikiongea juu ya Afrika, tuko na ofisi na hapa Afrika, na hiyo ofisi iko hapa Nairobi, na ofisi ya Nairobi inaangazia sehemu mbalimbali katika Afrika. Haswa sana tunaangalia Somalia, mahali tuna kazi ambayo tunafanya Somalia, na tunapokuwa Somalia tunaweza kusaidia mambo ya amani na kuona ya kwamba mara kwa mara vita ambavyo zinachipuka kule Somalia havichipuki tena, maanake tunaweza kuongea na vijana, tunaweza kuongea na raia kuona kwamba tunaweza kuwasaidia na njia gani, na haswa sana tunawapa mafunzo ya kukaa kwa amani. Ya hivyo ndio tunafanya. Tumekuwa nchi kama Zimbabwe. Zimbabwe ambao unapata kwamba kulikuwa pengine na dhuluma, dhuluma kwa wananchi kwa ajili ya utawala, na hiyo mara kwa mara tumeweza kusaidia kuona kwamba tunaweza kutoa kushirikiana na mashirika mengine kuona kwamba kusema kwamba mambo dhuluma ambazo zinawekwa dhidi ya wananchi hasifai. So tunajaribu kuona kwamba tunatoa sauti kwa niaba ya wananchi na tukishirikiana na mashirika mengine.
Okay.
Hapa Kenya tuko na haswa sana hatufanyi mambo haswa ya majanga tu, bali tunafanya jambo la mambo ya amani haswa sana, na pia mambo ya kuweza kuona kwamba tunasaidia makundi mbalimbali ambayo yako chini sana hali ya chakula, tunaweza kusaidia. Kama Kenya tuko Nairobi. Nairobi utapata tuna vitongoji vingi ambavyo viko na shida nyingi ya njaa. So tunasaidia vitongoji kama hivyo. Tuko na sehemu za kutafuta mambo ya amani, na kama haswa sana Western, kuna mashirika ambayo inafanya mambo ya amani, so tunashirikiana na wao kuona kwamba tutafanya namna gani. Hiyo ndio kazi ya Friends American Service Committee tunafanya huku upande hapa Kenya.
Okay.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, ni kazi kubwa ambayo wanafanya. Anasema kwamba si tu kwa minajili ya amani pekee, bali pia ni kuweza kuhakikisha kwamba wanaleta pia usawa katika jamii, haswa kupitia kwa viongozi. Labda Bainito, tukiingia katika masuala haya, umezungumza masuala mengi, umuhimu ambao mko nao katika jamii, na mwingine akawa anajiuliza, je, kuna changamoto ambazo mnakumbana nazo, na kama zipo changamoto ni zipi na mnafanya nini kuweza kuzikabili baadhi ya changamoto ambazo mnakumbana nazo katika sehemu ya kazi?
Asante. Kwa kila jambo lote wakati unaingia kwa jamii yote, lazima kuwe na changamoto moja au mbili. Na changamoto nyingi utapata ya kwamba saa ingine kama tunataka tutoe sauti kwa ajili ya mwananchi ambaye anadhulumiwa, bila shaka utapata kwamba hamtakuwa kwa njia moja na serikali. Na tunatafuta njia yoyote ili tuweze kuongea na serikali tuone kwamba tutafanyaje ili tuweze kutoa hii sauti kwa ajili ya mwananchi mnyonge ambaye anadhulumiwa. So hilo ndio changamoto utapata tunakuwa na mara kwa mara, serikali nyingi haziwezi kubali mambo kama hayo. Lakini nataka nishukuru ya kwamba mahali popote tunaenda tunashirikiana na serikali ili tuweze kutoa huduma wetu. Yeah.
Okay, na labda kuhusiana na swala la kifedha, ufadhili, labda ni wapi ambapo mnatoa ufadhili? Maanake kuweza kuzunguka kusaidia mataifa yote duniani inakuwa ni kwamba inahitaji hela. Labda ufadhili wenyu mkuu unatoka wapi?
Ufadhili wetu haswa sana unatoka kwa washiriki wa kanisa la Marafiki Ulimwenguni, na pia mashirika mengine ambayo sio ya dini ya Marafiki, pia yanaona kwamba kazi ambayo tunafanya ni nzuri, so kwa hivyo wana pia dhamini mipango ambayo tuko nayo. Mara nyingi tunapotoa mradi tunaweka wazi, na huo mradi ukionekana wazi, sio mshiriki wa kanisa la Marafiki peke yake. Yeyote ambaye ataona kwamba unafaa na anataka aokoe maisha atatoa fedha zake ili ziije kwa American Friends Service Committee, na American Friends Service Committee wataweza kuweza kuhudumu kwa niaba ya haya mashirika.
Okay. Tukiwa katika swala hilo la kuweza kushirikiana na dini zingine, labda wengi wakawa wanajiuliza, je, katika uongozi wa shirika labda dini nyingine, viongozi kutoka dini nyingine wanaruhusiwa ama lazima wale ambao ni viongozi wanatoka katika kanisa la Marafiki?
Hapana, kanisa la shirika la American Friends Service Committee ni shirika ambalo limeanzishwa na dini ya Marafiki, lakini wanayohudumu na wanayohusika wote sio lazima wawe wa kanisa la Marafiki. Yeyote ambaye ako na taaluma ya kuweza kusaidia na kufanya kazi ataajiriwa na afanye kazi. Yeah.
Okay, kwa hivyo wote wanakubali.
Maanake hata fedha zetu hazitoki haswa sana kwa kuweka peke yao, zinatoka kwa madhehebu pia zingine, so ili waje wasaidie. Yeah.
Okay. Mpenzi mtazamaji, ni suala ambalo ni nzito sana na tunataka sasa tuweze kuingia haswa humu nchini baadhi ya mambo ambayo wameweza kufanya, ikizingatiwa kwamba wakati huu tunapambana na janga hili la korona, na hivyo basi itakuwa ni vyema tuweze kufahamu kufikia sasa mikakati ipi ambayo wameweza kuweka kuhakikisha kwamba wananchi wa humu nchini wanaweza wakanufaika na wanaweza wakajilinda kutokana na janga hili la korona, na pia kama kuna kazi nyingine ambayo wameweza kufanya. Kwa hivyo Bainito, humu nchini tuweze kuingia humu nchini, je, shirika limefanya nini na linaendelea kufanya nini?
Ya, katika nchi ya Kenya shirika hili limo na kazi haswa ambayo tunafanya, jinsi nilivyosema hapa awali ni kwamba tuko haswa sana Nairobi, mahali ambapo tunasaidia vitongoji vya Nairobi ambavyo viko chini kwa ajili ya mapato, na pia tuko magharibi mwa Kenya ambapo tunashughulikia mipango ya amani haswa sana, na hivyo ndio tunafanya humu nchini. Na tunapotafuta kuhusika na mambo ya amani, haswa sana tunalenga vijana. Tunalenga vijana kwa sababu hao vijana ndio wanaotumika mara kwa mara. Hao vijana ndio wanaenda, wana nguvu ya kuweza kukimbia ili waweze kutoa taharuki mahali popote kuna siasa, mahali popote kuna uhasama, na hawa ndio wanatumika vibaya. Wanapewa pesa kidogo alafu ili waweze waende watoe machafuko mahali popote. Kwa hivyo tunalenga hao vijana kuona kwamba tunawapa mafunzo ili waone kwamba waishi kwa amani na pia wasitumike kama vyombo vya kuleta taharuki.
Okay. Tukija tu labda kwenye janga la korona ambalo nataka tuweze kulizamia kwa kirefu kidogo, labda shirika limefanya nini na linaendelea kufanya nini?
Shirika haswa kwa wakati huu, naweza kuzia pengine wakati huu, hili shirika haswa sana wakati wa janga hili la korona, tumeweza kuona ya kwamba tunasimama katika pengo la kuweza kuona kwamba kuna jamii ambazo wakati wa lockdown kule Nairobi wengi wamepoteza kazi, wengi hawana kazi na mapato yao iko chini. So tuliona kwamba tunaweza saidia pengine kwa njia ya wapate vyakula, na tuliweza kuingia vitongoji kama Mathare, kama Dandora, kama Kibra, ili tuone kwamba tunasaidia Eastleigh. Tumeweza kuona kwamba tunasaidia vyakula hao wale ambao wameathiriwa kwa ajili ya kupoteza kazi na pia kwa kutokuwa na mapato. So tumefanya hivyo. Pili, tumeweza kutoa ujumbe kwa haswa sana wakati tumekuwa na mlolongo wa malori za kwenda nje ya nchi, haswa sana kupitia Malaba. Kumekuwa na uhasama wa jamii na madereva. Tuliweza kufika pale na tukuona kwamba tuongee na jamii, tuongee na madereva ili kwamba waweze kukaa kwa amani. Yeah, kukaa kwa amani. Na tumefanya hivi kupitia kuwapatia barakoa, kuwapatia sanitizers, kuwapatia sabuni. Tumeweza kufanya hivi kwa maana ujumbe bila chochote hakiweza kusaidia. So janga tumeona kwamba tujaribu kuzuia, kuona kwamba corona bado iko. Kwa hivyo ili wazingatie maagizo. Pia tumeweza kufanya follow up. Tumefuatilia hiyo tukaona ya kwamba hawa madereva sasa wako sawa, uhusiano uko sawa. So ni jambo tu ambalo tunazidi kuendelea kuhimiza kuona ya kwamba tuzingatie maagizo. Corona bado yuko, manake Wizara ya Afya inapotoa matangazo yao mara kwa mara watu wameanza kufurahia kwamba Idadi ya maambukizi imeanza kurudi chini, lakini tunazidi kuhimiza kwamba kurudi chini kwa idadi ya watu kwa maambukizi sio kwamba korona imekwisha. Wizara ya Afya haijatangaza kwamba korona imeisha. Korona bado iko. Kwa hivyo kila mwananchi afuate maagizo.
Okay. Tuje katika mikakati yenu na labda mnapania kufanya nini katika siku za usoni, ama tamanio lenu ni kufika wapi, ama tamanio lenu ni kufanya nini kwa wananchi kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi yanakuwa bora tunapoendelea au tunavyoendelea kusonga mbele?
Ya, kama shirika tunaona ya kwamba maisha ya mwananchi yatakuwa bora kama kuna amani. Bila amani hakuna vile maisha yatakuwa bora ya mwananchi. So tunaomba na tunazingatia kwamba tunaweka mikakati ya kuweza kuona kwamba tutazidi kutoa ujumbe, tutazidi kutoa mafunzo na tutazidi kuona ya kwamba tunatafuta njia yote ya kuweza kuhusisha mashirika mengine ili tuweze kutafuta mbinu za kuona kwamba mwananchi ako na amani na mwananchi ako bora. Yeah.
Okay.
Kwa maana mwananchi atakuwa bora kama atakuwa na amani, kama pia ako na shibe. Bila kushiba mwananchi hana amani. Yeah.
Okay. Kuna wengi ambao wanaathirika kutoka kwa mataifa tofauti na labda wangependa kujua tunaweza tukawasiliana nanyi vipi endapo tunahitaji msaada wenu, endapo tunahitaji muweze kutufikia, labda wanaweza wakawafikia vipi?
Mara kwa mara utaenda kwa mtandao, tuko na mtandao ya Afrika, tuko na mtandao ya ulimwengu wote na tuko na mtandao wa Kenya. Ukiangalia katika website yetu utapata kwamba tuko na contact page. Utapata sisi kwa hizo contacts mara kwa mara. Kama utataka kutoka mataifa mbalimbali utatupata kwa hiyo. Lakini kama ni Kenya, niko na nambari yangu ya simu ambayo wanaweza kunifikia, na pia katika hizo mtandao watafika kwa ofisi yetu kuu ya Nairobi. Yeah.
Okay. Asante sana mpenzi mtazamaji, tunavyoendelea kusonga mbele ni jambo nzuri tena sana ambapo tuweze kufahamu ni kipi ambacho kinazidi kujiri. Tuko naye Bainito ambaye anaendelea kutupasha mengi na zaidi, ikiwa ni kuweza kufahamu mengi kuhusiana na shirika hili. Nataka Bainito tuweze kuenda katika hali ya mafunzo. Unapata kwamba mashirika mengi yapo tayari kuweza kusaidia watu wakati wako na tatizo, lakini wengi hawatoi mafunzo kuhusiana na jambo fulani. Umezungumza kuhusiana na amani, utapata kwamba ile kuweza kuchukua watu fulani kama kwa community na kuwapeleka kuwapatia mafunzo kuhusiana na amani ili waendelee kueneza mafunzo hayo kwa wanakijiji. Labda katika shirika hili kuna mafunzo ambayo yanatolewa kwa wananchi kuhusiana na jambo fulani ili waweze kuendeleza mafunzo hayo kwa watu.
Ya, kama shirika kuna jinsi ya kuweza kuteua hawa watu ili waweze kufundishwa katika kila jamii ili waweze kuwa kielelezo, kuwa pia walimu wa kuweza kufundisha. Katika Kiingereza tunaita TOTs. TOTs ni wale ambao training of trainers ambao wanakuwa wamepewa mafunzo ili waweze kuendeleza hayo mafunzo katika jamii. Yeah.
Okay. Kwa hivyo mafunzo yapo.
Mafunzo yapo.
Okay. Mpenzi mtazamaji, mafunzo yapo kuhakikisha kwamba wale ambao wanataka kuweza kueneza amani katika jamii inakuwa ni jambo nzuri tena sana, kuhakikisha kwamba unajitokeza na uweze kupata mafunzo. Amani amesema kwamba ni uti wa mgongo, manake watu wanapokaa kwenye amani ama katika amani, basi inakuwa ni jambo nzuri na inakuwa rahisi tena sana wao kuweza kushirikiana. Kwa hivyo tupo naye, tutakuwa tunaendelea kuzungumza. Najua kuna wale ambao wana maswali wangependa kuuliza. Kwa hivyo ujumbe unaweza ukatuma swali lako kwenye nambari ambayo ipo kwenye runinga yako, na maswali haya yatakuwa yanaendelea kuangaziwa. Kuna swala la kuweza kujenga shule na kuweza kujenga kanisa, na kuna wale ambao wanauliza labda, je, tunaweza tukapata fursa hiyo kutoka kwa shirika hilo, ama ni kipi ambacho tunastahili kufanya kabla ya kupata msaada kama huo kwa minajili ya wanafunzi wetu ambao wako pale nje?
Mara kwa mara shirika linapoanzishwa liko na malengo yao, na lengo letu hazo sana hatuendi kwa upande wa kusema kwamba tutaweza kufadhili shule kujenga mashule. Hapana, hatufanyi hilo. Hilo
Okay. Kwa hivyo shirika linashughulika kama ni masuala ya amani na dharura.
Ya dharura. Na dharura utapata kwamba tunaweza kusaidia tu kulingana na jinsi janga limeingia, na hivyo tunaweza kuona kwamba tunaweza kusaidia. Tunafanya haswa mfano nilisema hapa awali kwamba American Friends Service Committee kupitia kwalo ndipo tulipata kwamba ili shirika la Red Cross lilianza kufanya kazi. Na pia kupitia kwalo ndio tukapata hii unit ya ambulance, because unit ya ambulance ilianza Friends Ambulance Unit, na ndipo ikakuja ikawa American Friends Service Committee. So utapata kwamba hivyo tunafanya. So lakini kusema tu kwamba tunaelekeza kwamba kuanza kujenga mashule kufanya nini, kwa hiyo program hatuna nayo hapa Kenya na hatuna.
Naam, mpenzi mtazamaji, maswala ni mengi tena sana. Na nataka tuweze kuingia katika swala ambalo ni swala nzuri sana, ambapo serikali inasema kwamba shule zitakuwa zinafunguliwa. Na nataka uweze kutupa tu mwanga, labda kama shirika mmejipanga vipi? Je, ama swala hilo mnalichukulia vipi? Kuna vile ambavyo mko na mipango ya kuweza kuhakikisha kwamba shule zinapofunguliwa basi wanafunzi wanakuwa na mandhari mazuri ya kuweza kusoma. Na wewe pia unachukulia vipi swala hilo? Je, iko tayari au mko tayari kuweza kusaidia mtakapohitajika?
Mambo ya shule kufunguliwa, hilo ni jukumu la serikali. Na serikali iko na vitengo mbalimbali, iko na Wizara ya Afya. Wakishashauriana na Wizara ya Afya na waweze kuzingatia mahitaji ambayo inahitajika, sisi kama shirika hatuwezi tukaingilia. Ijapokuwa sisi letu ni onyo tu ya kwamba kabla Wizara ya Afya haijatangaza ya kwamba korona imekwisha, watu wachukue tahadhari ya kuweza kujitunza na kuona kwamba tunatunza watoto wetu na tunatunza walimu wetu na tunatunza hata wazazi wetu, na tutawalinda namna gani kwa kuweza kuzingatia maagizo. Kwa maana sisi kama shirika hatuna uwezo wa kuweza kwenda kwa mashule kuanza kufanya inspection kuona kwamba kila kitu iko sawa. Lakini letu tu ni kuweka onyo na kutuma ujumbe kwa kila mwananchi kusema ya kwamba korona bado iko, fuata maagizo. Na hiyo haitaacha nje Wizara ya Elimu. Kwa maana tunaambia Wizara ya Elimu tufuate maagizo, korona bado iko. Na jinsi ya kufuata maagizo, hilo ni jukumu la Wizara ya Afya kuona kwamba ni maagizo gani ambayo shule zitafuata ili shule zifunguliwe.
Lakini labda nyinyi kama shirika kuna ushauri ambao mnatoa kwa ajili kwa serikali?
Ya, ushauri wetu ni kwamba heri maisha kuliko masomo. Manake tunaweza kuwa na jukumu la kuweza kupeleka wanafunzi shule na tuweze kuleta madhara kabisa. Na kuna nchi ambazo zimeendelea, zimeanza kufungua shule na zinapofungua shule wanazingatia hayo maagizo. Kwa hivyo utapata kwamba pengine jukumu la kwanza ni kwamba walimu wawe trained jinsi ya kuweza kutunza watoto dhidi ya corona. Wakishakuwa trained, pia utapata kwamba wanafunzi pia wawe trained jinsi ya kuweza nini kujitunza na kujilinda dhidi ya corona. Na ijapo kuna challenges kwa maana ya kwamba hiki kikundi kikija cha wanafunzi pamoja na mmoja awe na maambukizi, shule yote imeambukizwa. Maanake jana nilipokuwa nikitazama runinga yangu, Sossion akisema ya kwamba watasanitize shule kila mahali, watasanitize madawati, watasanitize kalamu, lakini hawatasanitize kitabu. So watasanitize namna gani kitabu? So hiyo ni mambo ambayo natakia serikali iangalie kwamba yes, tunafungua shule, lakini kuna are we sure ya kwamba hawa watoto wetu, walimu wetu na pia wazazi watakuwa safe. So hilo ndio jambo nataka tuone kwamba.
Okay. Ni swala tata ambalo anaeleza Bainito kwamba tutasanitize vipi kitabu, maanake walikuwa wanauliza hata wakati mwanafunzi atakapopelekea mwalimu kitabu aweze kukisaisha, je, atafanya Vipi? Ni swala ambalo amesema kwamba lazima serikali, wizara ya elimu, wizara ya afya waweze kuzingatia. Nataka nikupatie fursa pia uweze kutoa wasia wako wa mwisho na pia utupe kama kuna jambo lolote ambalo uko nalo. Lakini katika swala hilo pia ni vizuri umezungumzia kuhusiana na amani, na amani ambayo mnashughulikia Bainito ni ya taifa ama pia kuna amani ya jamii. Labda mimi nyumbani na mke wangu, labda tuna tatizo, mwingine atakuwa anasema je, shirika linaweza likaingilia kati, ama amani ambayo mnashughulikia ni ya taifa ama kikundi kikubwa cha watu? Alafu pia utoe wasia wako wa mwisho tunapomalizia.
Ya, amani ambayo tunatafuta, hatuwezi kuja kwa nyumba kutafuta amani ya mke na mume, bali tunatafuta amani ya jamii. Na amani ya jamii ndio amani ya kitaifa. Hilo ndio tunashughulikia. Mwisho nataka kusema kwamba shirika la American Friends Service Committee linaposhirikiana na mashirika mengine, kama sasa linashirikiana na Friends World Committee for Consultation kuweza kufikia sehemu mbalimbali za nchi, na sio nchi ya Kenya peke yake, hata Afrika yote wanaungana ili waweze kufikia kila mahali kuona kwamba tutasaidia jinsi tunavyotaka kusaidia. So hilo ndio jambo ambalo tunafanya, na jambo langu la mwisho ni kusema ya kwamba tunahimiza kila mwananchi, kila shirika, yeyote ambaye anasikia ujumbe huu ya kwamba korona bado iko na ufuate maagizo. Hilo ndio jambo langu. Fuata maagizo upate kuishi.
Korona bado ipo na ingali ipo, kwa hivyo fuata maagizo uweze kuishi. Ni ujumbe wake Bainito ambao unatufikisha mwisho wa kipindi Jukwaa la Gumzo. Ni mengi ambayo ametufunza, najua bado angali na mengi ya kuweza kuendelea kutuelimisha, lakini wakati mwingine basi tutakuwa naye Bainito aweze kuendelea kutupasha mengi na zaidi. Sina la ziada kutoka kwangu Ivan Vodohi, na kuacha na mfululizo wa vipindi ambavyo vitakuwa vinaendelea ndani ya runinga ya Sayare. Kutoka kwangu, bye bye for now.